Ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio.
Two, two, two. Aha.
Mambo mzima?
Poa, habari. Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Nimekumisi maana muda mrefu kweli.
Labda nikumbushe, si unajua tena kijijini hapa.
Mimi ni mdada tulikutana siku ile ulikuwa unaingia kijijini.
Aha, wewe ndo tulikutana pale wakati nafika ukaniambia habari za alama.
Ndio, hapo hapo kwenye alama. Leo nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Mwanangu Chajelo,
Oya.
kuna jambo mwanangu.
Lipi tena?
Yule jamaa karudi. Alafu na wewe ndo unakula mke wake kisela. Unaona dhani kama kitaendelea nini hapo ndugu yangu?
Ah. Karudi yeye. Mimi anishughulishi na chochote kile. Yeye atajua yeye.
Au vipi bwana? Lakini ndugu yangu angalia, huwezi ukajua kabisa kwamba mwanamke wake ametoka naye wapi, amepitia mengi magapi magumu, si ndio? Sije kuonekana dakika za mwisho unakuja kulaumiana.
Unataka misisitizo tena kama sielewi. Sasa itabumbuluka nini sasa? Wakati mimi ndo nakamata pale na mtoto kanielewa, mimi hajamuelewa yeye.
Sio kama nakufa kufa. Unaona bwana? Mimi nakuletea ujumbe tu ndugu yangu ili hadi kesho sije ukasema ah, waliniacha washikaji nini na kunigea hata ushauri. Tupo tunakugia ushauri leo. Sasa dakika za mwisho atakapokuja kubumbuluka, wengine sisi tukaonekana wabaya kwamba tunang'ata kupuliza.
Eh.
Tunaweza tukaongozana leo mimi na wewe kwa mganga ili ukaekewe alama na wewe uwe huru hapa kijijini.
Ah, kwa mganga mimi nilienda. Kwa mganga nilienda ila bahati mbaya sikumkuta na nikapanga kwamba siku nyingine pia nitaenda ili. Na mimi mwenyewe natamani sana kuwa na alama kama nyie wana kijiji.
Kumbe ulienda.
Naam.
Samahani.
Naam.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Mimi hapa.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani?
Yaani mimi au basi kwa heri.
Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro.
Poa, usinikatishe tamaa. Mke wake kwake.
Oh.
Huyo kwangu mimi wa kwangu mimi. Wewe unajua pale anaitoa mahitaji kwa yule mtoto nani?
Au
Si aliumwaga yule? Alikuwa anagaramia nani pale? Alikuwepo? Oa Skoba, angalia bwana mazingira yako bwana.
Hello. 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 Ah, sawa nakuja sasa hivi tu hapo. Sema ndugu yangu mimi ndo nimekuambia. Si unaelewa? Kuna mtu kaniita mara moja, kuna issue fulani hivi hatujamalizia.
Kama unaenda wewe nenda tu.
Oho. Hai.
Na wewe achana na mimi bwana. Ushaanza kujiogopa.
Oh,
Sema face mwanangu.
Poa.
mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, hatia.
Simama hapo hapo kwanza. Naomba usogee huku. Njoo. Tifa, usiniogope. Tifa, sogea. Sogea tafadhali. Tifa, kwanza nikuombe samahani. Na nakuomba samahani kwa lile tukio ambalo nilifanya wiki iliyopita. Najua haukupendezewa nayo. Nilikuwa nikikutafuta ili niweze kuomba tu msamaha kwa jambo nililofanya. Kwanza tu naomba tu nisamehe kwa ile. Afu nimegundua fika kwamba wewe ni binti ambaye ni tofauti sana na wanawake wengine waliopo hapa kijijini, kwa sababu ni binti mwenye maadili, ni binti ambaye umefunzwa vizuri kabisa na wazazi wako. Licha tu ya mafunzo na wazazi wako, kitu nilichokupenda zaidi, pamoja na kwamba nilikutendea ubaya pale, lakini sijasikia kwa mtu yoyote ukitangaza. Hivyo nikajikuta moyo wangu umepata hamu sana kuwa na wewe. Tifa, mimi nakupenda.
Lakini Gumbwa, ninavyojua mimi mahusiano ni jambo la makubaliano.
Zina zina litata watu tele tulolila. Zina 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 litata.
Mkuu,
Taarifa.
nimemkuta Kipepeo akiwa anachuma dawa msituni kule, na nahisi anampelekea Bi Atibu kwa ajili ya kuwatibia wananchi.
Ni haina dawa gani zilizokuwa na chuma?
Mfumbasi na mpera.
Oh. Sawa. Sasa basi.
Ni kweli. Na ndio maana leo hii nimekuja hapa kwanza kuomba msamaha, alafu pili kuzungumza na wewe kama rafiki, yani pasipo kutumia nguvu aina yoyote, kwa sababu nimegundua kwamba wewe ni mwanamke, kwanza unaweza kutunza siri ukafanya mambo mengi sana. Alafu licha ya hivyo, mimi nipo tayari hata kukuwekea ulinzi. Najua sasa mpaka sasa umeshanitambua kwamba mimi nina uwezo, nina nguvu ambazo hata mganga wa hiki kijiji hatambui kama mimi nina nguvu. Sio mganga tu, hata watu wengine wote hawatambui kama mimi nina nguvu kama hizi nilizo nazo. Kwa mimi nitakulinda.
Gumbwa, mimi siko tayari kuwa na wewe.
Tifa, ina maana unataka useme kwamba mimi sio mwema kwako? Nimekuja hapa nimekuomba msamaha. Ina maana kwamba mimi msamaha wangu haujapokelewa kwako? Hebu sikize Tifa. Mimi nimeshakuahidi kulinda. Tazama wanawake wengine wa kijiji hiki wanachofanyiwa na mganga. Lakini mimi nikwambia nitakulinda mimi. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Nisamehe. Nakupenda sana. Tifa, naomba nielewe.
Nimekuelewa, ila utanipa muda zaidi wa kufikiria.
Tifa, uzuri wake unafananisha kabisa na utamu wa asali.
Ghala letu halina chakula.
Na mimi ninavyojua wanakijiji wangu ni wakulima wazuri sana wa chakula. Kuna baadhi ya kaya zimeleta chakula, lakini kuna kaya hazijaleta kabisa mazao ya aina yoyote. Hivyo basi, fuatilia kila kaya ambayo haijaleta chakula na ukilete hapa. Hata kama ulicho nacho ni kidogo, leta hapa. Muzina, muzina litata, watu tele, watu tela, mzina. Nawapenda sana wanakijiji wangu.
Mwanangu atapona?
Mwana atakuwa sawa mwanangu. Ni kitu gani kimekukuta huko porini?
Wakati nachuma dawa, ghafla akaja ule msimamizi wa mganga. Zile dawa ilibidi tena nianze kuzitafuna. Kwa hapa nina wasiwasi, sijui kama mwanangu ataweza kuwa mzima.
Mwe. Hilo mimi nililijua. Nilijua kama litakuja kukutokea huko. Na ndio maana mwanangu nilijiongeza mwenyewe. Nilienda porini huko kuzitafuta zile dawa. Nikafanyikisha. Kwa hiyo mwanao yuko tayari, kaishapona, yuko sawa.
Kweli mama,
Mimi ndo Biatibu.
nafurahi sana kusikia hivyo, maanake nilikuwa na wasiwasi.
Mwanangu, kuwa na amani.
Oh, ona ni mimi na mimi na mimi na
Nilijiongeza kwa sababu nilijua mganga anavyofuatilia wanakijiji, nilijua na wewe atakufuatilia tu.
ona hatia ya nani?
Ila mwanao kishapona. Umesikia mwanangu? Yupo ndani kapumzika.
Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
Mwana unakuletea mwanangu. Umetabasamu mwanangu. Nina imani sasa hivi kuna amani. Haya mwanangu. Haya, subiri hapo niende ndani nikakuletea mwanao, ili moyo wako utulie, maana naona hauko sawa. Pole sana.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro.
Haya mjukuu wangu, uende kwa mama, ushakaa sawa, umeshapona.
Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
Oh, aka kajukuu kangu bwana. Oh.
Shogangu, hivi umesikia anaendelea hapa kijijini?
Sasa sikia wapi kati wewe ndio umenifuata.
Wewe naye tatizo unapenda kukaa nyuma nyuma kama mfuko wa suruali.
Makubwa nishakuwa nakaa nyuma tena siku hizi.
Shoga yangu, Neema kabakwa.
Toba, usiniambie.
Tena hata sio mtu ambali, ni mganga aliyofanya kazi hiyo. Tena mchana kweupe, bora tenge kupa usiku.
Yaani kakosa watu, yani kijijini kakosa watu wakaenda kuwapa, kaenda kumpa miunofeni mganga.
Alivyokuwa na jinadi bibi yule. Bikra yangu mimi nitaitunza mpaka mwanaume atakayenioa. Hapa kijijini sijamuona mwanaume yote akutembea naye. Nashangaa kilichomkuta mpaka kwenda kumpa yule mganga. Kwanza kanishangaza afu namuona wa ajabu. Ina maana hajaona wanaume wote hapa kijijini mpaka yule mganga.
Toba, usiniambie mganga kala bikra ya watu.
Unazidi kulala, tembea, fanya mazoezi upunguze huo mwili. Sio unapenda kujibweteka tu. Kisimani hata kwenda kuchota maji.
Nitatembea mamangu. Wewe ambaye unaswampa kijiji kizima mpaka wewe wanakujua tu. Yaani wewe ukipita kiguru na njia mpaka wanakondeana.
Sisi ndio habari ya mjini. Sasa umekadi hayo mengine yote yanakupita. Ungejuaje nisingekwambia? Wewe kila siku umejifungia ndani.
Hey! Oye!
He he he. Hizi dawa sasa hivi zitakauka. Kajua kanatoka. Hebu mwanangu, njoo mara moja kwanza, kuna kitu nataka nikwambie.
Abe mama.
Utaendelea baadaye, maana sehemu yenyewe naona mvua kamenyesha. Kali kaa hapo kwanza tuongee. Mwanangu, mtoto sasa hivi anaendelea vizuri, ila kausingizi sina anapata usiku.
Ndiyo mama. Namshukuru Mungu.
Ila mwanangu, mtoto inaonekana ulimchelewesha sana kwenye matibabu, na ndio maana mtoto alikuwa akikusumbua mara kwa mara. Ila mimi nashukuru kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Ninachokuomba, utaendelea kukaa hapa ili mtoto aendelee na matibabu. Umesikia mwanangu?
Nakuelewa mama.
Kwa kuwa usiku kanapata usingizi, kanalala vizuri. Hiyo kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Umeelewa? Ila sasa mwanangu sasa hivi amelala. Sawa eh? Sasa hivi amelala, tumwache kwanza kapumzike. Najua kapo ndani kamelala kamepumzika sasa hivi. Kwa hiyo mwanangu siwe na wasiwasi. Umeelewa mwanangu?
Sawa mama.
Ehe. Wewe mganga. Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu.
Yani mama mkubwa, yani
Karibu mtawala, karibu mtawala wetu.
Biatibu,
Ndio mtawala wangu, ndio nakuelewa. Ndio.
ina maana unataka kuniambia kwamba unaendeleza huduma zako za kutibia watu?
Ya bikra wewe.
Ayo, kwenda kumpa mganga.
Oh, ona ni mimi na mimi na mimi na
Nimeenda kumpa mganga miunofeni. Bikra yangu yote nimeituza, nimeenda kumpa mganga. Usiniambie.
hatia.
Ukakumpa miunofeni mganga. Bikra.
Chezea mganga.
Ha!
Muumbaji na kasoro,
Haki ya Mungu.
basi umbwaji asindo tujipe lawama.
Kumpa mganga mama miunofeni.
Na tabasamu usoni, moyoni kilio,
Oye! Miuno yote utakuimaliza kwa mganga. Niambie.
kimkuta jirani yangu naye ni adui yangu.
Makubwa shoga. Mtu ondoke zetu si.
Hatia,
Zaidi ya haya.
hatia, hatia, hatia.
Hapana, hapana mtawala. Hapana, siwezi nikakiuka masharti yako. Maana hilo ni agizo ulotupa sisi wanakijiji, na mimi pia uliniambia nisitibu tena watu.
Nilishaachaga kitambo muda mrefu mtawala. Kuwa na amani. Kuwa na amani.
Na binti mrembo, siku ile ulivyokuja nikuwekea alama, ulikuwa na mtoto. Sikuweza kumuona mjukuu wangu. Vipi? Naweza nikamuona nimsalimie? Napenda sana watoto.
Ile kale katoto hata soka katoto kangu kamekuja kufuata na mama kameenda zake mjini.
Ndiyo, hakuwa mwanaye.
Bi Atibu,
Ndiyo mtawala.
kuwa makini sana na hichi unachokifanya. Endapo nikagundua kwamba unatibia watu Bi Atibu, najua unanijua vizuri sana. Mimi na wewe kwenye hiki kijiji tuko muda mrefu sana. Wanakijiji wote wenye shida, matatizo na mahitaji wote nitawatibia mimi. Nadhani tumeelewana Bi Atibu.
Ndiyo mtawala, nimekuelewa. Siwezi nikakiuka masharti yako kwa sababu hilo ni onyo ulinipa toka enzi hizo, na toka enzi hizo mimi sijui kutibu, nilishaacha mambo ya kutibu watu.
Usije ukanitibua Bi Atibu. Bi Atibu. Anafanyaje? Mbona tu hata mimi niko oya.
Nini?
Si hivi rafiki yangu, hebu kaa hapa mbele, kaa hapa. Kaa hapo basi, geuka. Ulikuwa unaongea na mimi hivi. Nimemaliza, nitajitahidi. Anga.
Mganga hapa anatakiwa aingie kwenye hii shoti. Amkuta amekaa hapo hapo. Si ndio? Ndio anamuuliza. Yaani kama hamna kitu chochote kinachoendelea, si ndio?
Kinachoendelea.
Wewe ukiwa umeshaonekana. Nimekwambia kaa hapo hapo, unaama unataka.
Oh, umeanza tena kujitengeneza. Mama, unaelewa maana ya pozi? Mama, pozi pozi. Yani maana ya pozi pozi.
Unaama. Pendeza relax.
Mbona umekaa vizuri? Hamna hata anayekuchungulia. Stand by.
Ona, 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 ona.
Lia. Umemeza? Na binti mrembo, siku ile ulivyokuja nikuwekea alama, ulikuwa na mtoto. Sikuweza kumuona mjukuu wangu. Vipi? Naweza nikamuona nimsalimie? Napenda sana watoto.
Ile kale katoto hata soka katoto kangu kamekuja kufuata na mama kameenda zake mjini.
Ndiyo, hakuwa mwanaye.
Bi Atibu,
Ndiyo mtawala.
kuwa makini sana na hichi unachokifanya. Endapo nikagundua kwamba unatibia watu Bi Atibu, najua unanijua vizuri sana. Mimi na wewe kwenye hiki kijiji tuko muda mrefu sana. Wanakijiji wote wenye shida, matatizo na mahitaji wote nitawatibia mimi. Nadhani tumeelewana Bi Atibu.
Ndiyo mtawala, nimekuelewa. Siwezi nikakiuka masharti yako kwa sababu hilo ni onyo ulinipa toka enzi hizo, na toka enzi hizo mimi sijui kutibu, nilishaacha mambo ya kutibu watu.
Usije ukanitibua Bi Atibu. Bi Atibu,
Ndiyo mtawala wa kijiji.
nasikia sauti ya mtoto mzuri kabisa.
Hamna, hamna mtoto mtawala wangu.
Na inaonyesha kama ndani mwako kuna mtoto humu ndani. Na kama tukimkuta, ujue hapa leo pana msiba. Maana mimi sipendi kudanganywa, mimi sipendi uongo.
Basi waumbwa lawama. Tabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia,
Mkuu, ni redio tu ambayo inaongelea habari za watoto.
Redio? Biatibu, umesalimika. Yaani umebahatika na una bahati sana.
hatia.
Laiti kama angekuwa mtoto. Hapa leo pasingekalika. Mpatie redio yake. Mpe. Mpe uchafu huo.
Asante mkuu, asante sana. Mwanangu, hii ni miujiza.
Mama mwanangu.
Mwanangu, mwanangu,
Mama mwanangu. Mama mwanangu, mama.
haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Mama.
Subiria, subiria, subiria kwanza.
Mtoto hadi redio mama.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia
Mtoto yupo
Kweli mama.
mtoto kalala, kalala mtoto.
Kweli mama.
ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo.
Hey, mbona mazao kwa mganga tujayaona?
Si mwaka huu tujalima.
Nategemea sisi tule nini au mkuu wangu wale nini?
Kosa sio langu na wazazi.
Na nikiingia ndani nikiyakuta hamna, si ndio?
Hamna. Ndio.
Apisha njia hapo.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu.
Chajelo, nimekuita hapa kwa jambo hili moja. Naomba unisikilize kwa makini.
Hatia,
Kama unavyojua mume wangu amesharudi hapa kijijini. Kwa hiyo naomba mazoea yale yafe.
hatia.
Ume unaongea nini sasa? Unachokiogopa hapo nini? Hivi unasahau mwanao nani ambaye amesimamia hadi akapona vile? Eh? Au unaongea tu ili mradi? Hebu fikiria kwanza kabla ya kuongea hicho kitu ambacho ulichokiongea. Muda mwingine afu usipende kuniita kwa vitu kama hivyo. Sawa? Mimi nakupenda ujue.
Ukumbuke siri hakuna. Kwenye mapenzi hamna siri. Tunaweza tukafanya siri siri, mwisho wa siku akaja akagundua mimi ndoa yangu ikavunjika ikawa mtihani. Na ukiangalia mume wangu mimi nampenda.
Mimi siwezi nikakubaliana na hicho ulichokisema bwana. Mimi nakupenda. Alafu unajua mwanao mtu ambaye amesimamia mpaka akapona ujue ni mimi. Si unatambua hicho kitu? Alafu na muda mwingine huwaga unafikiria vitu vya kuniitia. So unanitoa nimetulia katika mambo yangu na nishtua kama hivyo. Mimi sipendi, sawa?
Chajelo, nisikilize.
Naelewa yote kwamba wewe ndio ulikuwa msaada wangu mkubwa hapa.
Mimi nakupenda. Tambua hamna kitu kitamu kama siri. Na mume wako aweza akatambua hicho kitu.
Sasa kuna siri gani ya watu wawili jamani?
Mimi nakupenda, elewa hivyo.
Hebu basi njoo tumalizane hapa. Wechajelo wewe. Mbona mtihani jamani, mtu ukimwambia kitu asioelewa. Ah, sio hata nifanyeje sasa.
Tifa, habari?
Safi tu, vipi?
Umetoka wapi?
Nitoka zangu huko kwa marafiki zangu.
Ndio nyumbani eh?
Eh, naelekea nyumbani saa hizi.
Ah, vipi lakini umefikiria lakini jibu langu maka ulisema mpaka ufikirie.
Lakini si nilikwambia kwamba unipe muda.
Sawa Tifa. Lakini unatakiwa utambue kwamba nguvu zangu, akili yangu, pia hadi tabia zangu, wewe ndio unaweza kuzicontrol na kunifanya mimi vyovyote unavyotaka wewe. Na wewe unaweza ukawa dereva wa gari langu, yaani ukaendesha hata akili yangu. Tifa, bado nataka kusisitiza kwamba mimi nakupenda. Yaani nipo tayari kupoteza vitu vyote utavyoniambia uvipendi, ili tu mimi niwe na wewe. Nipo na mboga hapa, tafadhali naomba uipokee, mkale nyumbani.
Aya, asante.
Mganga, mganga na matatizo mganga, naomba unisaidie mganga. Na matatizo mganga.
Una matatizo gani wewe?
Kakangu anaumwa sana mganga, naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie mganga.
Ana matatizo gani huyu?
Anaumwa sana mganga, ameamka tu hali yake sio nzuri mganga. Naomba unisaidie mganga. Nakuomba mganga.
Sawa. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hawa vijana ndio wale vijana ambao wakishakuwa wakubwa wakajua nini maana ya utawala, wanaanza kutaka kunipindua. Sasa basi, huyu kijana tunaenda kumpiga na kitu kizito. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Hamna kumtibia hapa. Naenda kumpiga na kitu kizito huyu, akafie mbele huko. Akafie huko. Twende. Ah. Sasa basi, ngoja tuangalie kama anaweza akapona. Binti, kakako hawezi kupona.
Hapana mganga.
Kakako ana ugonjwa ambao hawezi kupona.
Hapana mganga, naomba msaidie kakangu mganga.
Hivyo basi, cha kukusaidia, vijana, mbebeni huyu mtu na mumpeleke nyumbani.
Labda atapona kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ila hawezi kupona.
Mwacheni mganga, msaidie.
Niache.
Ni adui yangu.
Hapana mganga, mganga, hapana mganga.
Niache.
Hapana mganga, naomba msaidie.
Hatia,
Niacheni bana mganga.
hatia, hatia, hatia.
Nenda huko, nendeni mkamwangaikie kaka yenu. Na hamna yoyote ambaye anaweza kumtibia huyo kaka yenu kwenye hiki kijiji. Nawapenda sana wanakijiji wangu. Na mara nyingi huwa sipendi wateseke. Nadhani sijui unanielewa. Hawezi kupona yule. Na hawezi kabisa. Ndio naundaga makundi na magrupu kwa ajili ya kunipindua. Na ndio maana sijataka hapa kukaamsha, kwa sababu navijua hivi na nimekapiga na kitu kizito. Pale hakawezi tena kupona.
Ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji ana kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, hatia,
Yaani masuala ya kusubiri na watu ambao wana tabia za kikike sipendi kinoma yani. Ji sasa hivi bidii ya nilikuwa naamini katika wanangu ambao nawakubali, Gumbwa mmoja hapo. Afu mpaka sasa hivi hajatokea, time linaenda. Kobelo na mapombe yake mwache. Yule sema yule pombe haziwezi kumfanya chochote. Yaani yule pale atupeleki kokote. Aje mwanetu hapa tupige dili tumali. Umganga kama wanamshindwa waniachie mimi niwaoneshe wanaume. Oa, namtilia vitu hivyo, hajui wanaume tulivyo. Na mkanda yule wanakuja kuokota maiti. Mimi hapa mdangu hapa nikaangalia tanuri langu kule chini, baada watokee wanangu hata siwaelewi kabisa yani. Atuachie wangu mchumba tunamuonyesha si ndo nani, yani si ndo makonta.
Mkuu, kwema huku.
Mganga mchumba.
Kijana, naona mnaendelea na mpango wenu wa kutaka kuniua.
Shikamoo mganga. Shikamoo.
Hakuna cha shikamoo hapa. Na leo nakufanyia kitu ambacho hujawahi fanyiwa. Wanapanga kuniangamiza na wanataka kuniondoa.
Aka mganga sitaki hata kuua. Hatujapanga chochote kuua mganga. Aka watoto wa watu. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa nataka niende kule kwenye tanuri langu mganga. Mimi sijapanga kuua mimi yako.
Hawa ndo vijana wa mapinduzi. Sasa basi, sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu hatumuui, ila huyu tunampiga kitu. Na hicho kitu kijiji kizima hiki kikajue kwamba sisi ni wakina nani.
Mwisho.
Potea hapa. Mwangalie sasa, kamefanyika kakike na kanavutia. Toka, toka, tumishi hapa.
Ondoka.
Cheki vimatako vyako, changanya miguu yako huko.
Ndo nakwenda.
Mwangalie vimatako vyake, toka huko. Sasa basi, hilo ni fundisho kwa wale wote ambao wanaleta ujuaji, na huyu ataenda kuwasimulia. Mimi nawapenda sana wanakijiji wangu, ila wao hawajui. Tuondoke.
na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
Za hapa shoga yangu Neema.
Usionekane unaminya macho.
Yaani shoga yangu nimechoka. Kama unavyojua Karimu alivyokuwa anaumwa. Yaani heka heka, mtu unaingia huku, unatokea huku. Lakini tangu nimpeleke kwa bibi yake, Mungu anamsaidia, anaendelea vizuri.
Sasa mbona naongea peke yangu mwenzangu unijibu? We Neema we. Sasa mimi naongea mwenzangu unijibu, alafu mbona unalia hivi? Mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Eti Neema, mbona sikuelewi? Au hujapenda mimi hapa nilivyokuja?
Usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu.
Nijibu basi, una shida gani? Alafu mbona unalia hivi? Tangu nitoke hapa mbona ukuwa hivi? Haya, imekuwaje tena umekuwa hivyo mnyonge alafu unalia?
Hatia,
Na kuuliza mwenzangu unijibu, naongea mwenzangu unijibu, ni support.
hatia,
Au hujapenda mimi hapa nilivyorudi?
hatia,
Eti Neema shoga yangu, nieleze basi kuna kitu gani hapa kimetokea?
hatia.
Eti Neema shoga yangu, au labda mganga kuna kitu amekufanyia? We Neema wewe. Neema?
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.
We dada, hivi unadhani ukijinyonga ndo utakuwa mwisho wa matatizo yako? Hapana, wewe una hatia. Mwenye hatia ni mganga. Hivyo basi, hairisha zoezi unalolifanya hapo na urudi kijijini ukawaeleze wenzako mfanye mpango wa kumuua mganga.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio, kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu.
Kipepeo, uko poa wewe?
Ndio mimi huyo. Safi.
Umekuwa adimu sana mpaka kana natamani kuulizia sasa. Kama siku kadhaa sijakuona.
Kuna mambo tu yalitokea tokea hapa kati, mwanangu alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kuonekana onekana.
Alafu Kipepeo, yule mtoto wako yule aitakuwa wewe wa kwangu kabisa kama unakumbuka.
Yule mama yule mtabibu yule ambaye mganga alimkataza. Si unamjua yule?
Nampata sasa mama anakaa chini chini hapa mwisho wa kijiji kijiji hapa.
Ndio. Maana nasikia mganga alimkataza kataza sio anatibia tibia watu, lakini mimi nikasema sikubali. Ngoja nimpeleke mwanangu hivyo hivyo na najua atanisaidia. Nikaenda pale kamtibu mwanangu, sasa hivi ni mzima kabisa. Yani hapa kwenyewe nimetoka, kaniambia mama niletee maziwa, nikamwambia haya. Sasa hivi nina furaha gumbo wewe.
Ongea lakini. Ah, kwanza bado anaendelea na huduma yake yule. Kwa hapo ipo na furaha tele.
Sasa hivi nina furaha gumbo wewe.
Ila sio mbaya bwana.
Ngoja basi mimi nikamchukulie chukulie hivi maziwa.
Ah, poa poa.
Haya, fresh.
Kipepeo, bado lipo hilo. Lipo.
Jamani, samahani, nilikuwa namuulizia mganga, nimeambiwa kwamba ameenda hivi, sijui kama mmeonana naye.
Ndio tumemwona. Alikuwa anaenda hivi.
Lakini mbona huyu umembeba? Kuna shida gani?
Ni kakaangu anaumwa. Alikuwa siku mbili tatu hizi anaumwa, lakini leo amezidiwa zaidi, nikamwona nimtoe nimpeleke kwa mganga. Lakini mganga tumekutana naye pale, kaniambia kakaangu hawezi kupona tena.
Hawezi kupona?
Ndio, nimpeleke tu nyumbani asubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Sasa mtu hawezi kupona vipi wakati mtu anaumwa na yeye ndo mganga na ndo alisema kwamba anasaidia wanakijiji? Hebu unashangaa hata mtu akawa labda hata hana shida kubwa. Hebu tuone mweke chini bro tumwangalie mshikaji. Unashangaa akawa mtu hata hana shida kubwa. Taratibu taratibu. Kuta mtu kazimia, labda mtu ana shida tu ndogo mnasema.
Kaka. Kaka.
Sasa mmeona? Nisikizeni jamani. Huyu mtu sio kwamba ana shida kubwa sana kwamba hawezi kutibiwa. Huyu sasa mpelekeni kwa yule mama mtabibu wa kijiji. Anaweza akawasaidia. Simuona kama hapa kashtuka. Hebu fanyeni ima, mbebeni, mchukue, mchukue. Mbebeni. Mbebeni, mbebeni. Mbebeni, mbebeni, mbebeni. Poleni. Naona umenisaidia tena. Lakini asante, umeokoa maisha ya yule mwanakijiji kwa sababu naona nimemgusa pale ameshtuka. Nashukuru sana. Ngoja wampeleke kwa mtabibu akamwangalie shida nini.
Nimechoka na hili jua, hichi kijiji nacho sijui kina nini yani. Bwana ingekuwa na shoga nikazume, bora.
Kaka mambo.
Poa, vipi?
Safi. Vipi mbona mapozi?
Vipi kwani? Mbona kama unanishangaa? Kwani shida nini? Mbona sikuelewi?
Mkaka bwana, hebu acha maigizo yako.
Maigizo kwani mimi naigiza hapa?
Hamna mkaka, wewe mbona umebadilika?
Kwa kipi labda ambacho unakiona hapa kuna pozi la kike? Hebu acha kunistaajabisha. Kipi unachokiona wewe kinachosababisha mimi ninaziwa mimi? Au nina nini cha kusema mimi mwanamke?
Bebe naho, kuna kitu mimi hapa sikielewi bwana, usinifanye nikaanza kukumbuka kule majumbani. Mkaka wewe umekuwa mwanamke.
Kwanza shosti, kuna jani hapa. Kinachosababisha uone mimi eti no, kipi ambacho kinasababisha uone mimi mwanamke?
Mkaka umekuwa mdada.
Nimekuwa mdada? Nimekuwa mdada kwa kipi? Kipi kinachosababisha mimi nionekane mimi mdada? Sikia kwanza shosti yangu, mimi nimekuja hapa ni kuona nimefurahi. Unanisikia? Yaani hapa nilivyokuona tu mwenzio. Shosti yangu mimi naomba umenifika hapa. Kuna kale kadada kembamba kamenyoka huku nyuma kajikuta kana mtako. Yaani kale kadada nina taarifa zake. Kanajikuta kanajishaua. Yaani nakuja kupa ubuyu huo. Yaani sema tu na wao hapo kuna sehemu. Nikirudi nakuja mpaka nyumbani kwenu. Yaani hata usijali. Nakuja kupa ubuyu. Shogangu mbona kwa hivyo na wewe? Mimi na udugu mwingine kijijini hapa zaidi yako na wewe mbona unanifanyia hivyo?
Mkaka kwani wamekufanyaje? Mayo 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 wameshamharibu.
Wameniharibu na nini na wewe hepi? Hebu nisikize bwana ninachokuambia. Sikia, mimi nakuja ndo hivyo shosti yangu. Mimi nakuja ubuyu umenifika hapa. Kale kadada kujishaua kote. Kumbe mambo meusi nakuja. Yaani nakuja mpaka nyumbani kwenu nakuja kukupa ubuyu huo.
Mayo mayo. Mkaka!
Wewe.
Wameshamharibu, wamemgeuza. Hichi kijiji hapana. Basi wamemwona mkaka mzuri ambaye anajituma, anajitoa, kamfanya mdada.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona Ya nani? Yeah. Ni muumbaji.
Mwanangu, kitendo cha juzi mpaka leo nakifikiria mwana. Mtoto amelia. Baadaye linakuja linatoka liredio. Unajua mpaka saa hizi nalifikiria. Eh?
Yaani mama acha tu. Yaani mimi hapa akili hainipi kabisa, yaani hainipi, hainipi, hainipi.
Na nakwambia mwanangu, kile kilikuwa sijui ni kihini macho, sijui ni Mungu katusaidia.
Yaani kitendo tu cha kuja mganga, sijui kwenda kuna nini, sijui kuingia ndani, kuna kumchukua mtoto na kumwangalia kama kuna mtoto. Wanakuta kiredio. Yaani akili hainipi kabisa mama yangu.
Right, ingelikuwa ni mtoto tulikuwa tumekwisha.
Yule malaika ujue.
Tulikuwa tumeisha. Yule akikukamata, angenikamata mimi ninatibia mtu. Harajiye bagabo, harajiye. Hemwe bagabo mwe. Hariki. Kuna nini tena jamani?
Bibi, naomba msaidie kakaangu. Kakaangu anaumwa sana. Siku mbili hizi alikuwa anaumwa kawaida, lakini leo ameamka hali yake ni mbaya sana bibi. Nimeamua nimchukue nimpeleke kwa mganga bibi. Lakini nimefika kwa mganga, mganga amesema kwamba kakaangu nimpeleke nyumbani, hawezi kupona tena.
He. Ana matatizo gani?
Bibi, naomba msaidie kakaangu.
He. Oh, yemwe bagabo. Oho. Ahamu, he. We mwana.
Bibi, nakuomba.
Ndakubwire.
Bibi, nakuomba.
Aya, nimugende. Namaanisha mwende.
Mama.
We mwana, mahenda kubwira, nimugende. Namaanisha mchukue mtoto mgonjwa muondoke naye nyumbani. Mimi sio mtabibu kwanza, mimi naitwa Bibi Atibu. Unaelewa? Mimi naitwa Bibi Atibu, sijui hata kutibia jamani. Au kwa sababu kajina kangu naitwa Bibi Atibu. Mimi naitwa Bibi Atibu, mimi sio mtabibu.
Mama.
Hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji. Hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji. Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji. Hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia. Na muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.